Tunazungumza na baadhi ya mashabiki wawili watatu, na unayemwona mbele ni shabiki kindakindaki, shabiki damu kabisa wa Simba Sport Club, kwa sababu kutokana na yote yanayotokea watu wameweka jezi kabatini, lakini yeye anatamba na jezi yake, anasema lolote liwalo, yeye ataendelea kuwa shabiki kindakindaki wa Simba Sport Club. Bwana kaka, habari yako?
Salama za saizi.
Poa. Kabla ya yote, kwanza hongera kwa sababu mmechukua tuzo ya mashabiki bora wa Afrika hapo jana. Hilo kwako wewe unalichanganua vipi kama shabiki wa Simba Sport Club?
Shabiki, naweza kusema kwanza asante kwa hilo. Nashukuru kuchukua tunzo. Lakini na machache ya kuelezea kuhusu swala la Simba yetu. Kwanza sisi na wachezaji sio shabiki, mashabiki ndio tunaumia sana. Mashabiki tunaumia sana. Sababu tunapotoa hela zetu kwenda kuangalia mpira pale, alafu timu yetu kama haijafanya vizuri, tunaumia sana. Kwa hiyo tunaomba viongozi kwanza wakae chini wajadili, waweze kujua jinsi gani ya kutuweka sawa sisi mashabiki. Alafu lingine lilokuwepo, kwa nini wenzetu wanasajili vizuri, sisi hela tunazo alafu watusajili vizuri? Kwa hiyo viongozi vile vile, kwanza kama kiongozi wetu wa nani, mwenyekiti nani hapa Mangungu, tuliomba kwanza apumzike. Kwa sababu gani? Tuliomba apumzike, tunataka tupate mwenyekiti mwenye kuthamini Simba.
Mwenyekiti mwenye kuthamini Simba.
Mwenye kuthamini Simba.
Maana hiyo kwa tafsiri hiyo Mangungu haithamini Simba.
Hatuwezi kusema haithamini Simba, anaithamini, lakini tunataka mwenyekiti mwingine mwenye uchungu sana na Simba. Hatuwezi tukafungwa magoli 5. Sisi ilitumwa magoli 5. Ile Simba yetu hata kama ikifungwa magoli 10 hatuwezi kuiacha. Lakini mashabiki tunaumia kushinda hata wachezaji. Jambo ndio hilo.
Sawa. Kufungwa goli 5 ndo mmeumia zaidi kufungwa na Yanga, au angefunga timu yote ingekuwa kuna unafuu zaidi kuliko kufungwa na Yanga?
Yaani goli 5 afadhali angetufunga EF kuliko kufungwa na Yanga.
Kuliko kufungwa na Yanga.
Kuliko kufungwa na Yanga.
Kwa hiyo kilichomfanya paka kocha Mr. Objective Robertinho kuondoka ni swala la kufungwa na Yanga.
Kufungwa na Yanga. Kama ingekuwa angefungwa na EF au sijui na Namungo, ilikuwa hilo jambo kwake yeye asingeondoka, angeendelea kubaki. Lakini kufungwa goli 5 na Yanga, tungefungwa goli 2 3 hapo sawa, tungekubali, lakini goli 5 nyingi sana, hatujui tatizo liko wapi. Alafu kuna kitu kingine, kuna wachezaji wanang'ang'aniwa. Kwanza Mohamed Hussein, la pili Kapombe. Kwa nini hawana mbadala? Kila siku watu hao wanatumika sana, kwa nini? Hilo jambo vile waliangalie. Ndio hiyo.
Kwa hiyo jambo waliangalia Mohamed Hussein Zimbwe pamoja na umesema pamoja na Kapombe.
Na nani Kapombe? Kapombe wanatumika sana kwa sababu gani?
Hawana mbadala.
Mbadala hawana. Kwa nini wanatumika?
Sawa, kwa upande wako kama ingekuwa kocha Robertinho pamoja na Mangungu, kete yako mmoja anatakiwa aondoke, ungetakiwa aondoke nani? Mmoja abaki, mmoja aondoke.
Kwanza kocha aondoke, kocha kwanza. Tuna afadhali hata tungempata yule aliyepandisha Yanga, Nabi. Nabi sisi tunamtaka aje kwetu na labda kidogo anaweza kuipandisha.
Kwa nini Nabi mnamtaka? Kwa sababu alifanya Yanga iwe hivi ambavyo ipo mpaka sasa hivi, au kwa sababu mmesoma details zake yuko vizuri zaidi?
Tumesoma details zake yuko vizuri. Sababu Yanga ilikuwa iko chini sana, lakini baada ya kuingia Nabi, na Nabi ana uchungu wa timu. Anaweza timu kwa kuta ipo chini lakini akaipandisha ikawa juu. Kwa hiyo Nabi anaweza akatusaidia sisi.
Nabi anaweza akawasaidia.
Anaweza kutusaidia.
Jana kulitokea na supu ambapo imiliwa supu ya Young Africa, wamekula supu vizuri sana na mashabiki wa Simba Sport Club walionekana pia kuwepo pale pamoja na jezi zao. Wewe unaona Yanga kuwapa kipaumbele mashabiki wa Simba Sport Club kutoka foleni, wakija pale wapite moja kwa moja wanywe supu, lile swala ulitafsiri kama vipi?
Simba na Yanga mtu na mtani wake. Kwa hiyo kupewa kipaumbele sio jambo la ajabu. Umeona? Sio la ajabu. Watu wenye supu, sababu ile supu yenyewe pengine imetoka kwetu, ingekuwa sisi tungewafunga ile supu wasingekunywa wale. Kwa hiyo kupewa kipaumbele sio jambo la ajabu sana. Kwa hiyo fresh tu.
Baadhi ya mashabiki wa Simba walijitokeza kulalamika kuwa wenzetu wameshinda kama hivi, wanapata vitu kama hivi, lakini sisi tushawahi kuwafunga goli 5-0 mwaka 2012. Vitu kama hivi vilikuwa wapi? Furaha kama hiyo wanaipata Yanga, kwa nini sisi hatujaifanya wakati sisi ndo tulianza kuwafunga hawa Yanga? Hilo swala kwa upande wako unalionaje? Na wengine wakajinasibu kuwa baada ya hii mechi tukikutana nao tena Yanga tukimkanda tutachinja ngamia. Kwa upande wako kama shabiki wa Simba, unapenda burudani ipatikane zaidi kwenye upande gani kwa upande wenu Simba?
Yanga kwanza, Yanga sisi Simba hawajatufunga muda mrefu. Kwa hiyo ile swala la kusema kutufunga goli 5 kwao imekuwa furaha.
Kwa hiyo kuhusu kujinadi kusema sijui kuchinja ng'ombe sijui na magani hivi na hivi, kwa hiyo kwao inakuwa kitu kama cha ajabu. Kwa hiyo waache tu wafanye hiyo sherehe kumfunga Simba.
Ni sherehe.
Ni sherehe upande wa kwao. Kwa hiyo afadhali mtu ukose kombe kuliko lakini umfunge Simba. Ukikosa kombe liko sahihi, lakini ukifunga Yanga ukifunga Simba kwa kwena kwa furaha zaidi.
Unajionaje kipindi hichi, bado una nguvu ya kuchukua kombe la NBC?
Kombe ninayo nguvu, ninayo kwa sababu nafasi bado ninayo. Kama nafasi bado ninayo, tuna mchezo wa marudiano, tutarudiana hizi pointi mbili kwa sababu mimi nadaiwa kama pointi mbili sasa hivi. Pointi mbili kwa awamu ijayo, maana tutaongeza watu pale. Kwa awamu ijayo tukiongeza watu narudisha pointi mbili, siwezi kufungwa tena mimi sasa hivi.
Uweze kufungwa.
Siwezi kufungwa.
Lakini mlikutana na Namungo, hali haikuwa vile ambavyo ilikuwa inategemewa kutokana na mlitoka kufungwa na Young Africa goli nyingi zaidi. Sasa mlipokutana na Namungo tukategemea zile hasira zote zitahamia kwa Namungo na haikuwa hivyo. Nini kiliingia katikati?
Kiliingia la kwanza wachezaji walitumika mechi ya Yanga. La pili vile vile yule golikipa yule mzungu bwana, kiukweli mimi sijamkubali. Bora hata mweke Ali Salim, umeona? Ali Salim kidogo anaweza kutusaidia. Ali Salim anaweza kutusaidia. Mzungu kiukweli hayupo pamoja na sisi. Alafu kuna wachezaji wapo pale Simba lakini hawataki kutumika. Sasa sijajua ndo tatizo la kocha au liko wapi. Bora kocha aje angalie mchezaji gani na hivi aangalie timu, anaweza kaisogeza katika mazingira ya kuwa mbele kidogo.
Unamwona wapi kocha wa sasa hivi ambaye ameingia pale katika benchi la Simba Sport Club ambaye ni Suleiman Matola pamoja na Kadena? Unaonaje pamoja na benchi lao? Itafikia pale ambapo falsafa yenu inahitaji mashabiki wa Simba Sports Club?
Matola, mimi kwanza nilikuwa namuomba nani Mgunda. Mgunda kocha mzuri sana. Mgunda ana uchungu kwanza wa timu na anawajua wachezaji wake. Kwa hiyo Mgunda kama angekuwepo au kama yupo aletwe aweze hapa kocha kabla hajapatikana yeye aweze kuweka sawa timu. Ndio hilo.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe bora Mgunda kuliko Matola.
Kwa Matola na Mgunda, Mgunda mimi namkubali kushinda hata Matola.
Mpira litembee.
Pila hawa anaweza akasubiri akakaa pembeni akaangalia nani mambo mengine. Sio kusema sio aondoke, maana kuna namna gani, lakini Matola mimi ndo nani Mgunda mimi ndo namkubali sana.
Unahisi viongozi wameona nini kwa Matola na nini hawajaona kwa Mgunda? Kana kwamba baada ya Robertinho kuondoka mashabiki wengi kilio chao kilienda kwa Mgunda, lakini this time tunasikia kwamba Matola ndo ameshikilia timu pale. Wewe unahisi viongozi wameona nini kwa Matola na si kwa Mgunda?
Viongozi yule Matola nahisi kuna nafasi anayo sasa hivi. Kwa hiyo akaona kwanza tusimtoe ghafla tu, kwanza tumlete yule Mgunda na nafasi pale yupo. Kwa hiyo akaona kwanza tusimtoe kule, tumlete kwanza huyu Matola hapa. Aweze siku mbili tatu, kocha akiingia jambo litaenda.
Unajiona wapi katika mapumziko ambapo sasa hivi mmepumzika na ligi ikisharudi pamoja na kimataifa kipute kinaendelea? Wewe unajiona wapi au unalishauri nini benchi kwa kipindi hichi cha mapumziko sasa hivi?
Kipindi cha mapumziko inabidi wakae viongozi watoe tofauti, wakae pamoja, waangalie wapi tulipokosea, waweze kuweka timu sawa, waangalie mchezaji gani anafaa nafasi hii na magani hivi na hivi, umeona, ili mradi jambo likae sawa. Ili mradi jambo likae sawa. Lakini si